Bwana, mchezo kati ya JKT dhidi ya klabu ya Yanga. Yanga imechomoza na ushindi wa magoli 2-0 katika uwanja huu wa Chamazi. Dickson Job, unaona hii koti ile. Kule kwenu Morogoro kuna baridi baridi sana. Unahitaji ununulie ndugu zako kitu kama hiki. Kwanza unakionaje hichi kitu?
Kitu kimepoa, kimetulia.
Vitu vyako sababu nakuonaga ni vitu unatupia tupiaga sana kwenye peji yako pale.
Kawaida sio hiyo.
Bwana Dickson Job, leo ni kama sijakosea ni mchezo wa 12. Tumeshinda michezo yote 12. Tumeruhusu goli mchezo mmoja tu. Magoli 4-4-1 dhidi ya Azam. Kwa hiyo tuna clean sheet 11. Ukiwa kama defender unajisikiaje unapokuwa na takwimu bora na nzuri namna hii?
Ni kitu kizuri sana hasa sisi kwa sisi madefender. Ukiachana na sisi, hiyo ni inabidi tupongezane timu nzima, kwa sababu kuzuia tunazuia timu nzima, kushambulia tunashambulia timu nzima. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho tunakuwa tunakifanya kwa pamoja sisi kama timu. Tunapozuia na maana tunazuia wote, lakini tunapata matokeo mazuri katika timu yetu. Unajua inapotokea mkazuia bila kuruhusu goli lolote, ina maana itatokea situation yote ambayo mnaweza mkafunga na mkapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri na najisikia fahari, lakini yote kwa yote naipongeza timu yangu yote kwa pamoja kwa ushirikiano wetu ambao tunao, ndio maana timu yetu iko hapo sasa hivi.
Mechi ya sita mfululizo ya ligi kuu soka Tanzania bara tunafanikiwa kuchomoza na ushindi. Kuna dalili zozote unaziona hapa Job? Mechi sita mfululizo hizi tunaokota alama, ikiwemo ushindi mnono dhidi ya rival wetu mkubwa.
Hii inaonyesha mwanga mzuri kwetu kwa sababu msimu umeanza na tumefanya vizuri katika mechi zetu zote sita. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba tunaenda katika njia gani, kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini kikubwa ni kuendelea kupambana na kujituma kwa ajili ya kuchukua pointi katika kila mchezo unaokuja mbele yetu ili tuweze kutetea ubingwa wetu wa msimu uliopita.
Big brain defender, katika vitu ambavyo pia nakubali kutoka kwako ni namna ambavyo unaweza kufanya analysis za mchezo wakati tunaendelea na baada pia ya mchezo. Leo nimeona tactical change kidogo kwa maana ya kimfumo. Nimeona mmeanza na mabeki wa tatu na ma wing back Max pamoja na Kibabage. Natamani kujua kutoka kwako mabadiliko haya ya kimfumo, kuna namna ambavyo wakati fulani yanawaathiri au kwa sababu tayari nyinyi mapro mnaweza mkamudu mfumo wowote ule?
Kikubwa hayatuathiri kwa sababu ukizingatia katika michezo yote ambayo tumecheza hivi tumeweza kupata matokeo. Hii inatokana na situation ya mechi ambayo tunakuja kucheza na situation ambayo tumetoka kucheza, kwa sababu ukiangalia mchezo uliopita ulikuwa mgumu, lakini tulipata matokeo mazuri na wachezaji wamechoka sana. Kwa hiyo mwalimu aliangalia mfumo gani mzuri wa kuja kucheza na JKT Tanzania, ambao mfumo huu aliona ni mzuri kwa sababu gani? Kwa sababu tunapokuja kushambuliwa ina maana tunakuwa wengi kwenye kuzuia, lakini tunapoenda kushambulia tunakuwa wengi kwenye kushambulia. Kwa hiyo hii ina balance team. Kwa hiyo ni kitu kizuri kutokana na mchezo wa leo, kwa sababu mchezo wa leo pia tulihitaji pointi 3. Kwa hiyo kikubwa tumezuia vizuri na tumeshambulia vizuri, tumeweza kupata matokeo. Tunaangalia katika mchezo unaokuja pia.
Mchezo unaokuja pale mkoani Arusha dhidi ya Coastal Union. Neno lako kwa mashabiki wa mkoa wa Arusha na matarajio yako hasa ni yapi?
Kikubwa tuwaombe wana wa Arusha wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo, waje kutupa support vijana wao. Sisi tunaamini tutapambana kwa asilimia zote kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo, kwa sababu katika kila mchezo tukipata pointi 3 basi ina maana inatutengenezea njia nzuri ya kuweza kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo kikubwa ningependa kuwaomba, lakini ukiachana na wana Arusha, watu wote wenye uwezo wa kusafiri na sisi kwa pamoja kuweza kwenda Arusha kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, basi waje kutupa support vijana wao, na tunaamini tutatoka na furaha katika mchezo huo.
Tumezoea sana mji huu wa Dar una joto. Unapokwenda kwenye miji yenye baridi baridi kama Arusha hivi unapata changamoto kweli?
Sisi wachezaji tunabadilika kutokana na situation tuliyoikuta au hali ya hewa ambayo tumeikuta. Kwa sababu tunawahi siku mbili kabla au siku moja kabla, ina maana kuna siku ambayo tunaweza kutrain na kuweza kuizoea ile hali ya hewa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari katika hali yoyote ile, hali yoyote tunakutana nayo, basi ni sisi kuswitch akili zetu na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo na kupambana.
BBD.
Big Brain Defender.
Bwana, huyo ni Dickson Job katika uwanja wa Chamazi akielezea kile ambacho kimetokea hapa. Usiache kusubscribe Yanga TV kwa ajili ya kupata interview exclusive content mbalimbali katika ukurasa wetu wa YouTube.